Mkataba wangu mimi na wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa so much updated kuhusiana na stories zote ambazo zinatokea worldwide. Unanielewa eh? Mimi ni Todanzo, you Mr. Updater. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, time nzuri ambayo tunakutana kwa ajili ya kupeana ma stories mob. Right? Sasa leo nataka nikuambie kuhusiana na issue moja ambayo niliwahi kusanua asubuhi mapema sana nilipoamka hapa, issue ya BDOZEN rasmi kuondoka Clouds FM na kuhamia zake TVE pamoja na EFM. Na ilikuwa ni story kubwa kutokana na BDOZEN alikuwa kwenye timu ya Clouds FM kwa zaidi ya miaka 15 since hajulikani mpaka leo ambapo tunamfahamu. So watu wengi walikuwa wanategemea labda Dozen career yake itakuja kuishia pale pale Clouds FM, lakini haikuwa hivyo. Dozen akaamua zake kuhamia EFM. Sio story ambayo nataka kukwambia kwa sababu najua unafahamu. Story ninayotaka kukwambia ni kwamba leo sauti ya BDOZEN kwa mara ya kwanza imesikika kupitia EFM baada ya Dozen kwa mara ya kwanza kutembelea kituo hicho cha TVE na EFM na kuonyeshwa mazingira pamoja na baadhi ya wafanyikazi. Leo Dozen kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha video ikiwa inamuonyesha anatokea ofisini kwake Born to Shine, anaelekea Cloud, anaelekea EFM na TVE, anaonyeshwa mazingira ya TVE na baadhi ya wafanyakazi wenzake. Lakini pia kwa mara ya kwanza sauti yake ilisikika. Itazame hiyo video kwa ukubwa zaidi, then tuambie unadhani ni show gani BDOZEN atapewa atakapokuwa rasmi anaanza kufanya show EFM Clouds, nayo imenikaa EFM, ili tudondosheane comments hapa, afu atakayewin, atakayepatia jina la show kuna zawadi yake. Mimi ni Todanzo, you missed update, credits comment behind the camera the tall boy wanamuita Ramakan, Ramakumar Kapoor. See you next time.
Yo, Majay, au sio? Mida hii si ndio wenyewe? Kama dakika 15 hivi.
Different designs.
Ndio.
Sports wana design yao, Hamza Kasunga na design yake.
Habari, yeah, good to see you. Good to see you. Yeah. Poa poa.
Karibu bwana.
Asante sana.
Kampeni nzuri bwana. Unaona vijana watupu bwana.
Kabisa kabisa.
Pembeni huko. Na department ya research, lakini EFM na TV tuna research department, na nianze na matajiri wenyewe.
Yeah. Sawa sawa. Haina noma. Sisi tuna ugeni mzee wangu. Sana maeneo yetu.
Client relations.
Asante sana. Haya. Hai Magi, kumbe uko serious hivyo kwa ofisini.
Na Omar. Bwana Petro naye yuko kwenye hii timu.
Yeah. Yeah.
Zai, Salim, D, na uko huko siku hizi.
Hai, asante. Kwaje mzee? Shwari. Poa mzima.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kufahamu.
Karibu sana EFM TVE.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu katika familia yetu.
Asante. I'm so happy to be here. Asante sana.
Thank you so much.
Yeah.
Mstari wa Biblia labda.
Nitampa baadaye.
Eh?
The Lord is my shepherd.
Oh, huh? And
Cool.
Umekuwa.
Na wewe umezidi kung'aa yani, sijui ni nini. Au ndo mambo ya E.
Mambo ya hii, karibu yaonje.
Hongera sana, asante sana, asante sana.
mchawi wetu wa production anaitwa Sendo Sengondo Rashid, anasaidiwa na Mama Judy.
Mambo vipi mzee? Shwari. Haina Mama Judy.
Najua hiyo jina Judy huwa nalijua sana huko.
Asante mzima. Dina mpaka asimame.
Hii suti kaa mpya.
Mambo ya E haya. Yo yo, mambo vipi Tanzania? It's your boy Twanga la Twizy BDOZEN, EFM ndo ambao unaisikiliza. Uhondo niko na Dina Marious, my sister. Swebe yuko hapa, so you already know vitu ambavyo huwa tunafanya.
Huko nje watu wameshika leso zao wanafuta machozi.
Karibu, asante.
Tukimbizane.
Nishaenda hadi on air mzee.
Haiwezekani.
Eh.
Aya.
Sasa hivi sina mengi sana ya kusema na nafurahi kuwepo kwenye familia yangu mpya ya TVE pamoja na EFM, na matumaini tuna mengi sana ambayo tutayafanya pamoja ili tuweze kufika mbali. Na kama nilivyosema kwenye post yangu ya Instagram kwamba natarajia nitajifunza mengi zaidi kutoka kwenu, yale ambayo mimi siyafahamu na yale ambayo mimi nitakuwa labda nayajua, tukiona kama anaweza kufanya kazi hapa, then tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufika mbali. Asanteni sana.